Yes bwana, ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Hivyo ndivyo ambavyo wananzengo ama walimwengu huwa wanasema, na hili limetokea kwa msanii ambaye ni mmiliki wa lebo ya Konde Gang, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania kwa sasa, lakini pia Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Si mwingine ni Harmonize Konde Boy Jeshi, ambaye ameweka wazi bili ya mwanaye kwa mwezi, ambapo aliweza kutumiwa na mama wa mtoto wake ambaye anaitwa Zuu ama Mama Zuu. So Harmonize bwana, kupitia Insta story yake aliweza kuposti basi ile ratiba nzima ya matumizi, ambapo ametumiwa message na mama wa mtoto wake Mama Zuu, na message hiyo ilikuwa imeorodhesha yale matumizi ya mwezi mzima wa binti yake Zuu, kitendo ambacho Harmonize anasema kwamba huyo anaitwa Mama Zuu, na anapoona unachelewesha mahitaji, kisingizio upo Marekani, basi kutuma hela ni ngumu, basi anashusha mkeka wake hapo. Na kuna vitu ambavyo ameviandika hapo Mama Zuu, bila shaka mimi ningependa nikusomee hapo katika hiyo orodha ya vitu ambavyo alihitaji hiyo bili Mama Zuu. Aliandika vitu vingi, aliandika umeme pale shilingi 50,000, maji 45,000, Pampers 30,000, Webs 10,000, sabuni 12,000, alimaanisha sijui sabuni hapo, lakini mafuta ya mtoto 10,000, mafuta ya kupikia lita 3 28,000, sukari kilo 5 15,000, viazi vya chips 20,000, mayai ya kienyeji 15,000, chama 5,000. Hizi ni zile chama za watoto zile, watoto huwa wanapenda sana chama. Lakini pia maziwa 20,000, unga wa lishe 15,000, kuku 30,000, sausage 20,000, matunda ya juisi 20,000, nyama 30,000, samaki 30,000, mchele 30,000, unga wa ugali 20,000, yogurt 12,000, Blue Band 10,000, noodles 15,000, mafuta ya nywele 35,000, shampoo 35,000, chupi 20,000, biskuti na chocolate 20,000. Alafu akamalizia kwa kuandika huwezi kutuma pesa, mtume Sam alete hivyo vitu home. Yeah. Hatari sana, hatari, hatari, hatari sana. Je, mama mtoto wako mkiwa mmetengana hivyo, akiwa anakupelekea idadi ya vitu kama hivyo kimoja kimoja, wewe utamchukuliaje? Lakini pia tuachane na hayo, kwa star kama Harmonize kuweza kuweka vitu vyake hivyo private na mama mtoto wake, vitu kama hivyo, je, wewe swala hili unalichukuliaje? Nimeamua kulileta hapa kwako mdau wangu ndani ya Swahili Online HD, alafu uweze kuniambia ni kipi ambacho unamshauri Harmonize na wote ambao mastaa ambao huenda ikawa hawaishi na wazazi wenzao kutokana na sababu tofauti tofauti, lakini vitu vyao mara nyingi.